Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, asante kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii na asante tena kwako wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nitumie tena nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Na bwana, hii ni nyingine tena kutokana na kile ambacho kilitokea kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao tunafahamu yale ambayo yaliweza kutokea, Young Africans kuondoka katika michuano hiyo, Mamelodi kusonga katika hatua inayofuata, lakini kukiwa na mambo mengi sana hapo katikati ambayo yalipelekea uamuzi huo. Lakini kama umeifuatilia vizuri michezo hii miwili ambayo iliweza kupigwa Benjamin Mkapa na mwingine ule ambao ulipigwa katika uwanja wa Loftus Versfeld, kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinatokea sana mara baada ya mchezo kutamatika. Kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena alikuwa akizungumza sana na Stephane Aziz Ki, na watu wengi walitamani kujua ni nini ambacho Rulani Mokwena alikuwa akimwambia Stephane Aziz Ki. Sasa Wolves Sports Media tumeweza kufahamu kile ambacho mwamba Stephane Aziz Ki alikuwa akizungumza na Rulani Mokwena, jambo ambalo kwa namna moja nyingine pia liliweza kuibua hisia tofauti kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans kuona kuna namna kama kocha huyo mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns anamshawishi kiungo huyo mshambuliaji kuondoka katika miamba hiyo kuhamia huko nchini kwao Afrika Kusini kuitumikia klabu yake. Sasa Stephane Aziz Ki alipokuwa akizungumza na moja ya chombo cha habari aliweza kufunguka na kusema ya kuwa kocha Rulani Mokwena alinifuata na kuniambia wewe ni mchezaji mkubwa sana na una kila sifa, una nguvu na una umiliki mzuri wa mpira wa miguuni mwako. Akanishauri niongeze uharaka eneo la ushambuliaji ili kuwa bora zaidi. Amenisisitiza kufanya hivyo akiamini kuwa pia naweza na nitakuwa bora zaidi kwa kuwa na namba nzuri ya ufungaji na hili nitalifanyia kazi. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hayo ndio ambayo kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns aliweza kumwambia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hakuna lolote baya ambayo mwamba aliweza kuambiwa, pengine kama ambavyo walikuwa wengine wakiamini ya kuwa linaweza kuwa la ushawishi wa kumuondoa mwamba huyo katika miamba ya hapo Jangwani. Hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa muda huu hapa. Zipo stori nyingine nyingi za kimichezo zinaendelea kuja, cha kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe.